Meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maxmillian Maderang'e amesema jiji hilo liko tayari na limejipanga vilivyo kwa mbio za Mwenge mwaka huu 2024, ambapo kwa ratiba ya mkoa wa Arusha Mwenge wa Uhuru utawasili Julai 19. Meya Maxmillian amesema hayo wakati wa uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa uliofanyika mkoani Kilimanjaro. Amesema ni imani yake kuwa Mwenge wa Uhuru katika jiji la Arusha utatembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa jijini humo.
Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana. Nimebahatika kuwa kwenye uzinduzi wa mbio za Mwenge ambao ni wa kihistoria, uzinduzi wa miaka 60 ya Mwenge wa Uhuru. Tangu Mwenge wa Uhuru umeanzishwa una miaka 60 leo, na kama mnakumbuka, mara ya kwanza Mwenge wa Uhuru kuwashwa ulipelekwa juu ya mlima Kilimanjaro na yule mwanajeshi maarufu anaitwa Nyirenda, na leo umerudi tena mahali hapa. Na kama ulivyoona, slogan ya mbio ya Mwenge mwaka huu ni kutunza mazingira, lakini pia na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa maelekezo mengi makubwa kwa serikali kuhusu Mwenge wa Uhuru mwaka huu, na mimi nina uhakika kama ilivyokuwa slogan ile ya awali ya Mwenge ya kuleta matumaini palipo potea matumaini na kuleta mwanga palipo na giza, basi Mwenge wa Uhuru utaleta mafanikio makubwa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini haswa katika jiji la Arusha. Sisi tunausubiri, nafikiri ni mwezi wa 7. Tumejipanga vizuri kwa ajili ya kukimbiza katika jiji letu la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla wake. Cha kwanza cha kuenzi ni mwasisi wa hizi mbio za Mwenge wa Uhuru, Mheshimiwa Baba wa Taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Kwangu mimi hilo ni jambo la kwanza, lakini la pili, Mwenge wa Uhuru unamwakilisha rais, na unapokuja kwenye miradi ya maendeleo maana yake unaamsha ile miradi. Lakini jambo la tatu ni kuangalia ubora wa miradi. Kama ukiangalia, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo kwamba hakikisheni mnaangalia ubora wa miradi inayotekelezwa kwa pesa za kodi za wananchi. Kwa hiyo mimi nafikiri Mwenge wa Uhuru kwa lugha nyepesi ni maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Jiji la Arusha tumejipanga vizuri, tuna miradi mikubwa ya kimkakati, tunajenga stendi eneo la Bondeni, tunajenga masoko makubwa mawili, tunajenga eneo la recreation facilities, lakini tuna uwanja mkubwa wa michezo wa AFCON na miradi mingine mikubwa ya kimikakati. Mimi ni wahakikishie wananchi kwamba jiji la Arusha tumejipanga vizuri sana.